Pendo.
Asante, mi naitwa Upendo, natoka sekta ya misitu hususan mbao.
Yes.
Wafanyabiashara ambao tulipewa utaratibu wa kulipia kwa gari pale ilipotokea changamoto ya wafanyabiashara wengi kwenda kununua risiti feki mtaani. Tulipewa utaratibu na meneja wa mkoa kulipia kwa gari. Kila gari ilipewa kiwango chake. Lakini kwa sasa kuna takriban kama mwezi utaratibu huo umesitishwa. Sasa swali langu au nataka kujua, je, kwa sasa wafanyabiashara hao wapewe utaratibu gani ili waweze kusafirisha zao la misitu bila usumbufu au kuingia kwenye risiti feki?
Utaratibu wa sasa hivi ni kwamba umekwenda umenunua mbao zako au umenunua msitu kwa mkulima, basi utatakiwa uwe na barua kutoka serikali za mitaa inayothibitisha kwamba umenunua mbao kwa mkulima kule uliponunua, lakini pia utakuwa na mkataba wa mauziano ya zile mbao ama ya ule msitu ambao wewe utakuwa umechana mbao. Kwa hiyo kwa sasa hivi itafanyika hivyo. Ule utaratibu wa kulipia kwa gari kwa sasa hivi umesimamishwa, na kuna ule utaratibu ambao ulikuwa ni wengi tulizoea TP, na zenyewe zile zimesimamishwa kwa muda kulingana na changamoto ambazo zimejitokeza. Kwa sasa hivi utatakiwa uwe na hivyo vitu, kuwa na barua ya uthibitisho kutoka serikali za mitaa pale uliponunua zile mbao kwamba ni kweli umenunua kwa mkulima, lakini pia utakuwa na mkataba wa mauziano wa zile mbao ama ule msitu.
Ule mfumo wa awali ambao ulirekebishwa ulikuwa unatupa fursa ya kutokuwa na usumbufu. Wanapo cancel waangalie hivi vitu. Unaponiambia mimi nikapate mkataba wa kununua msitu kijijini, nako ni changamoto na nichelewesha mimi kwenye kazi. Yaani kuwakusanya wale watu wakae kikao, wakuandikie wewe Ilomo kwamba huu ndio mkataba wa kwenda kununua mbao, utoke pale uende kwa nani. Sasa haoni kama ni process ndefu sana? Wakati hii biashara tunasaidiana sisi na wao. Kwani ule mfumo wa awali ulikuwa na shida gani? Unapomwambia mtu lipia gari, chukua control number hii, kalipe hiki, endelea na safari zako, shida ilikuwa wapi? Vitu vingine wanaweka tu mlolongo usiokuwa na faida, wanatusababishia usumbufu, usumbufu, usumbufu kiasi kwamba sasa watu wanaona kama ile biashara ya mbao haitakiwi tena kuifanya. Hilo la kwanza. La pili, nitaka nijazie lile la ndugu yangu lile la cancellation ile ya malipo yale ya EFD. Shida iliyojitokeza ni hii kwamba hawa TRA wakati mwingine wao wanakiri tu mapungufu. Wakati ule wanapowaambia watu wanakata ile hela ya hesabu ya mashine, wao walikuwa wanatakiwa waingie kwenye mfumo wakati ule ule kufanya cancellation ile, hawakufanya. Ndio maana unakuta anapoenda huyu mfanyabiashara anakutana na ile error. Anapokutana na ile error sasa wanamwambia bwana, hatukufanya hivi. Huyu document ile toka 2018 alitunza saa ngapi? Wakati mwingine ukienda kwenye faili hilo hilo ile document huikuti, lakini usahihi unakuta kwamba ile ya juu 140,000 alilipa, 160,000 ambayo walisema kwamba watakata hawakufanya cancellation wao. Wao ndio walifanya makosa. Ukienda pale access ya kufanya cancellation yule afisa pale chini hana, wanasema mpaka makao makuu. Sasa haoni kama hivi vitu ni usumbufu jamani? Wakati vitu vinaeleweka tu. Mfanyabiashara huyu hawezi akatoka alikotoka adanganye kwamba alilipa hii kwa faida gani? Miaka mitano minne imepita. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba vitu vingine ni utekelezaji tu wa kibusara. Kama wanadhani kwamba ni vizuri zaidi, wampe access yule pale ya cancellation ya hivi vitu ili mambo yaende. Changamoto ndio ilipo hapo. Kwa sababu hawa wanapoenda kule anakutana na deni lipo. Lipo tu. Ukisema na nani hivi anasema ah, hiyo sio utaratibu. Sasa inakuwa tabu, unasumbuliwa hapa, unasumbuliwa hapa. Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti, hebu wajaribu kujipanga vizuri.